Nyanyuka tuondoke.
No. Mama sikiliza. Mama sikiliza. No, naomba ukae. Mama naomba ukae. Please, mama.
Hapana.
Mama, please naomba ukae.
Karis.
Mama, naomba ukae. Please nakuomba, niko chini ya miguu. Mama, tafadhali. Mama tafadhali nakuomba ukae tuzungumze.
Karis.
Naomba ukae.
Karis, unanikosea. Unanikosea Karis. Mimi najua maumivu ya usaliti jinsi yalivyo. Karis, naomba tuondoke, acha hizi hela hapa.
Mama, mama, mama nisikilize. Mama tafadhali nakuomba.
Karis, naomba tuondoke mwanangu.
Mama naomba ukae. Mama yangu naomba ukae. Mama acha kulia. Acha kuhuzunika.
Nahuzunika kwa sababu nakupoteza mtoto wangu. Lazima nihuzunike.
Skola nimemfumania kwa macho yangu mawili. Sijahadisiwa.
Serious?
Sijaambiwa, kwa macho yangu mawili mimi namshuhudia Skola akiwa na mwanaume mwingine. Mama ni story ndefu. Maamuzi nimeufanya ni maamuzi ya maumivu yamenikuta mimi.
Skola.
Na hata leo akija hapa atazungumza ukweli. Na ndio maana mpaka leo huko mtaani hajakwenda kwao kwa mama yao kuzungumza. Hawezi kutoka kwa mama yake kuhusu hichi kitu.
Skola, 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 Skola. Yes, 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 yes. Sawa. Nyanyuka ukae. Nyanyuka ukae, nimekuelewa vizuri. Sasa nisikilize. Mimi nimekuelewa ulichokizungumza. Ila nataka nikuite wewe pamoja na Skola.
Mama, ukweli ni kwamba sitaki kumuona Skola mbele ya macho yangu.
Yes, usinikatalie. Usinikatalie kwa sababu mimi nitakuamini vipi kama Skola kweli umemfumania?
Mama,
Ikiwa Skola anakuja kulalamika kwangu.
Skola kanipa maumivu makubwa. Yaani kukaa mimi na yeye hivi, opposite yeye hapa mimi hapa. Mama, tunaongea nini? What is Skola talking without me?
Na kwa nini maumivu aliyokupa Skola hujaniambia? Kwa nini maumivu yeye unayompa anakuja kuniambia mimi mama ambaye ni mwingine? Wewe mwanangu ni mzazi kabisa, umeshindwa kuniambia maumivu aliyokupa Skola. Skola amekuja kuniwahi mimi, amekuja kuniambia maumivu wewe unayompa. Leo hii naingia hapa nakuta mapesa, nakuta nyumba nzuri namna hii, unaniambia Skola amekutenda. Nitaamini vipi mimi kama Skola amekutenda? Natakiwa nithibitishe juu ya hili mwanangu, unapotea. Unapotea mwanangu, unapotea. Unapotea baba, unapotea.
Mama.
Takutolea radhi Karis.
Mama, okay, sawa. Mama, listen to me. Listen to me. Mimi nimekuelewa mamangu. Na hii ni heshima. Heshima ya kwa sababu wewe ni mama. Niko tayari kuja kuongea na wewe na Skola.
Sawa.
Lakini na ghadhabu kubwa.
Sasa hivi.
Nina no. Ngoja nitulize moyo. Siwezi mama, na hasira. Nakupa muda. Nitakwambia lini niko sawa nije kuongea na wewe na Skola. Lakini from now haiwezekani. Kwa hasira nilizo nazo naweza kufanya kitu kibaya.
Sawa, nimekuelewa. Ila Karis, tambua kwamba wewe bado mdogo. Tambua kwamba wewe bado mdogo. Maisha unayoyavamia ni maisha ambayo ni maisha ya watu wengine. Ni maisha ya watu wengine Karis. Mimi nimekuzaa wewe kwa shida. Nataka uwe mwadilifu na mwaminifu kwenye maisha ya Mungu. Unakuja kuadaika hivi, hivi vitu hivi, hivi. Mahela haya, majuisi, sijui manyama mnayokula, makompyuta haya mezani haya. Karis, naomba uje nyumbani Karis. Naondoka. Ila naomba uje nyumbani na sitaki kumsikia huyo mwanamke wako. Ninachoongea Karis namaanisha naondoka mimi. Ila mwanamke wako mwenye hivi vitu hivi, hivi vitu vyote ambapo hatujui amevitafuta kwa njia gani. Karis, naomba uje nyumbani kwenye miguu ya kuku nilipokulelea wewe. Uje nyumbani nilipokulea kwenye miguu ya kuku, tunaweka ugali tunakula, na yule mwanamke nataka niweke kikao wewe na yeye nijue solution iko wapi Karis.
I wonder.
Ama kwa hakika kitanda usicholalia usijua kunguni wake. Leo mamangu anifokea, anaona mimi mjinga, sina maana. Na usilojua sana usiku wa giza. Kiendelee kunyesha. Tuje panapovuja.
Na bahati mbaya ya kupendwa na wewe, na bahati mbaya Mie kutakwa na wewe, na bahati mbaya mie kupendwa na wewe.
Hey. Bora hata nimekukuta hapa. Yaani mguu ulikuwa wa kwako.
Umekuja kunipiga tena?
Hey. Sio kukupiga tu. Oya. Hivyo mimi unanijua vizuri wewe? Wewe unanijua unanisikia? Babu, mimi ndo mwana. Umesikia eh? Hey. Juzi nimekuja pale, yaani nimesahau kutokana na hasira zangu nimesahau kuchukua 20,000 yangu. Naomba nipe 20,000 yangu.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Lakini 20,000 si ulinipa kwa ajili ya nauli. Sasa tena nikurudishie kivipi tena?
Hey, eti nilikupa kwa ajili ya nauli. Wewe unajielewa kweli wewe? Yaani nilikupa ile 20,000 ni utu tu uliniingia. Nikusaidie kama binadamu wenzangu. Kumbe wewe hubebeki, ufadhiliki, mkaka mnafiki mnoko mkubwa wewe. Umeongea maneno kibao ya kinafiki huko. Alafu 20,000 yangu nikugee. Hey, kwa kweli naomba 20,000 yangu niondoke.
Lakini yale maneno mimi hayakuwa kinafiki, yalikuwa ukweli.
Oya. Nipe 20,000 yangu. Sawa eh? Hayo maneno kama alikopo ni ya ukweli, wewe alikuwa hayakuhusu. Sijui unanielewa? Yalikuwa yanakuhusu wewe hata kama ni ukweli. Nisikilize. Nipe 20,000 yangu nitembee.
Sawa, nakupa, sawa. Niachie
Unataka kuleta mimi ushamba hapa?
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli.
Uliza wenzio mimi nani? Mimi ndo mwana. Yaani ukisikia mwana ndo mimi, mwingine photocopy. Ha?
basi. Naomba
Umekuja mjini juzi, tumekupokea, tumekulealea. Sasa unakuja kukuta wewe mtawa, sio?
niachie hata 10,000 tu nisaidie, maana naenda Iringa mbali nauli.
Wewe, mimi sio babako wala sio mamako. Nipe 20,000 yangu nitembee. Mtoto wa kiume wewe, jishikilie hapa mjini.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.
Kuva mbaria manji.
Kufa mbali punda milia.
Kwani Mungu nimekosea nini? Ni makosa gani ambayo sisamehe? Kama unashindwa kusikiza maombi yangu, basi asikize maombi ya wengine tu wanaoniombea Mungu. Mbona kila siku mateso tu, huku na kule, huku na kule, hivi na vile. Kwa nini sasa? Sasa mimi naendaje nyumbani? Yaani naendaje mimi sasa? Nguruvi nange nisaidie mimi Mungu.
Naona mazinzo, nilijua ni ndoto, mwenzenu amenikuta. Mazinzo yamenifika na tamani pala umeukuta mbele na unagiza nikitazama, mwanga hafifu sijui rana taficha wapi sura yangu mimi yeah. Si ulaumu moyo kukupenda, lakini penzi mbona denja, siwezi ruhusu kukupenda, nihurumie.
Oh, ndo unarudi mwenye nyumba. Mimi ulionistiri nipo hapa nimetulia. Hivi Skola, unaweza kuniambia ulikuwa wapi?
Sasa mtu asipumziki jamani, hata asivute pumzi. Ulikuwa wapi?
Eti uvute pumzi. Unalala gani mpaka uvute pumzi? Ulikuwa wapi?
Nilikuwa dukani.
Masaa matatu ulikuwa dukani. Wewe usinitanie. Mimi nimerudi muda mrefu sana hapa. Wewe haupo. Naomba uniambie ulikuwa wapi?
Nilienda dukani nikatoka hapo nikaanza kutembea tembea na mimi napata upepo wa nje. Mtu asizurure. Kutoka mtoke nyie, tukitoka sisi tunaharibu.
Skola, mimi sikukatazi wewe kutoka. Lakini toka, aga basi au sema mimi natoka. Si unaelewa? Wewe unakurupuka unaondoka. Hivi unajua usalama wako ni jukumu langu. Aya, wamekuzuru huko nje. Sikia nikwambie. Kuniambia tulikuwa dukani ni uongo. Kwa sababu ni muda mrefu sana mimi nipo hapa. Naomba uniambie ukweli, ulikuwa wapi?
Mwana wewe naye kuzidi. Kila napoenda ujue, kila ninachofanya ujue. Ah, shoga yangu ah. Wewe kama umeamua kunistiri nistiri tu.
Kwa hiyo unataka kunipanda kichwani, si ndio? Unataka kunipanda kichwani? Naomba uniambie ulikuwa wapi? Yaani kabla hujanitibua, naomba uniambie ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa mama yake Kalisi.
Nini wewe? Ulikuwa wapi?
Mbona niangalia hivyo? Nilikuwa kwa mamkwe.
Mazito.
Dada una haya wewe. Haya huko umefuata nini?
Sasa jamani, wewe mwenyewe unaona mimi na mwanae tushavurugana. Sasa hivi mtoto wake kafikia tu anaenda kuishi kwa wanawake, analelewa. Ndio nimeenda kumwambia.
Skola. Hebu jaribu kutumia akili hata kidogo na wewe. Yaani umekurupuka tu umeenda kwa mama mkwe kwenda kumsimulia hizo story, si ndio? Umeshindwa hata kunisubiri mimi kuniomba ushauri tujue tunafanyaje. Na unajua fika kabisa tushaongea na mama mchungaji. Ni wewe tu ibidi utulie, usubiri mama mchungaji anakuja kusema nini. Umekurupuka umeenda huko ukweni. Aha, niambie huko ukweni umeenda kusema nini?
Mimi nimeenda tu kumwambia ya mwanae tu, yangu hata sijasema. Nimeenda kumwambia mtoto wake analelewa na mwanamke, siku hizi anatembea na mimalaya.
He. Tunarudi pale pale. Skola wewe ni hauna akili, ni bongo lala, yani wewe tena ndo wa mwisho. Yaani katika wa mwisho wewe ndo wa mwisho kabisa. Haya. Na vipi mama mkwe akija kufanya uchunguzi akijua kwamba wewe hapo ndo mwenye makosa na wewe ndo ulomsaliti mwanae? Nakuuliza wewe usinitolee macho. Wewe Skola una akili. Kumbuka yule ni mama wa Kalisi. Sio mamako wewe. Hapo sawa. Huenda amekupokea hapo kwa kuwa umeenda kuongea vitu ambavyo yaani umeongea vitu vya Kalisi vya kwa kuwa hujavisema, atakaa upande wako. Ila akifanya uchunguzi akigundua kwamba wewe ndo chanzo cha haya yote na wewe ndo msaliti namba 1, dada umeisha. Hata ukaa upande wako, lazima atakaa tu upande wa mwanae. Ha! Ama kweli msaliti hana alama. Ukaenda kujisafisha wakati wewe ndo mwenye makosa. Alafu sasa ukweni kujisikia aibu. Skola, badilika basi na wewe. Mimi nimechoka. Yaani nimechoka, nimechoka, nimechoka mwili wote. Sasa sikia nikwambie wewe. Maana naona mimi na wewe sasa hivi tunazidi kupandishana visukari. Na kisukari changu sasa hivi kishapanda mpaka ni kimechoka. Kuanzia leo mimi usinishirikishe mambo yako. Ukiona hilo unachokifanya ni sahihi, wewe fanya. Kwa kuwa hata mimi pia nishakuona wewe hutaki kunishirikisha nini mambo yako mimi. Kwa hiyo mimi sitaki kunishirikishe mambo yako. Ukitaka kwenda kwa Jordan nenda. Ukitaka kwenda kwa Kalisi nenda. Ukitaka kwenda kwa mamako mkwe tena ukapike nenda, kashinda huko huko. Sawa? Kwa kuwa nimekupa hifadhi, mimi siwezi kukutupa. Wewe nenda, fanya mambo yako, rudi uje kujihifadhi hapa. Sawa? Ila kuhusu wewe nimekunawa mikono, yani nimekunawa kabisa na nimekuchoka. Yaani mambo yako sasa hivi wewe fanya tu, be free.
Hili nalo neno. Sasa ndafanyaje? Sharibu tena. Si Mungu jamani, ni stili mimi.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli, akili zangu ziko niko hopeless. Yeah.
Mwana. We mwana.
Skola nini? Si ulale jamani.
Mimi kuna jambo hapa nataka nikushirikishe.
Sema.
Bwana sasa. Mama yake Kalisi kanipigia simu, kaniambia kesho niende.
Kwa hiyo si uende? Sasa unamshirikisha nani? Si ni kwamba usinishirikishe mambo yako wewe?
Sana naogopa mwenzio, nawaza sijui mwanae atakuwa kashamwambia.
Hi? Kwa chizi nini? Wewe umelitafuta hilo. Nenda akajue unafanywaje huko. Yaani mimi usinishirikishe mambo yako, sitaki. Wewe umelichokonoa huko, nenda kalimaliza, utajua mwenyewe.
Sasa unanishaurije niende au nisiende?
Oya Skola, nimekwambia usinishirikishe mambo yako, sitaki. Nenda. Nenda.
Haya mama, brigedia wewe.
Usumbufu tu.
Umeenda kutafuta mwenyewe majanga, sasa unatafuta watu. Unataka kushirikisha watu hapa kati mimi unishirikisha mambo yako wewe vipi wewe? Sitaki bwana.
Ila nikirudi kilema hapa utatoa mwenye pesa zako nipeleke hospitali.
Haya kaya kanyage huko.
Yaani Skola. Ah!
I wonder.
Muone kwanza. Sasa unanigeuza mimi kama vile ni mtoto. Eh? Eti. Kumbe wewe ndio umemkosea mwanangu. So ungeniambia tu mwanangu kwamba kuna 1, 2, 3 tulichokuwa tumefanyiana.
Okay.
Mimi nimemfuata mpaka kule aliko kwa mshangazi. Kanihadisia kila kitu. Kumbe wewe ndio mwenye makosa, umemkosea mwenzio. Hizo tabia Skola umezipata wapi mwanangu? Eh? Umezipata wapi hizo tabia chafu? Umezipata wapi? Maana tofauti jinsi ninavyokujua. Yaani mwanangu ananihadisia mpaka analia. Kweli niliumia kwenye moyo, lakini kwa sababu nahitaji penzi lenu liendelee, niliendelea kuwa na msimamo wangu wa ukali ule ule, ili wewe na Karis niwaeke mahali pamoja. Umenielewa sijui? Sasa yani mnanichanganya. Mnanichanganya nyinyi watoto, mnanivuruga. Skola, tofauti na jinsi nilivyokuzoea na jinsi alivyonihadisia Karis. Umekuja umeniambia kweli yuko kwa mshangazi, yuko kwa nani? Kweli nilishtuka sana. Na nilivyofika kule kweli niliona mazingira yake jinsi yalivyo. Na nikamuuliza kwa nini umemsaliti mwenzio, kwa sababu nyinyi ni wanandoa, mmeoana, lazima nipate mshtuko. Kumbe wewe mwenye makosa ambao sijawahi kukutegemea. Nilijua Karis ndio mwenye makosa. Mtaa mzima wanajua kwamba Karis mtoto wangu ndio mwenye makosa. Kumbe wewe Skola ndio umemkosea mtoto wangu. Kwa nini umefanya hivyo? Hapana, usinililie kinafiki Skola. Usilie kinafiki Skola. Ninachokiongea mimi namaanisha. Nadhani unanifahamu vizuri jinsi nilivyo. Unanijua vizuri jinsi nilivyo. Toa hii kwanza, mimi sijakuzoea hivi. Skola, maana ya kukutoa shungi, nataka nione sura yako jinsi ilivyo. Nidhibitishe kabisa kwamba unachokiongea na jinsi ulivyo, je, kinatoka ndani ya moyo? Yaani bado mnanichanganya. Nashindwa kufahamu kwamba wewe kwa nini uliamua kufanya vitu kama hivyo kwa Karis. Maana wewe ndio uliyemsababishia mtoto wangu mpaka akaenda kuishi na yule mshangazi. Mwanangu hana zile tabia. Hana. Hana. Hana kabisa. Mimi naweza hata nikakupiga makofi. Unalia, unacholia ni nini? Hebu nielezee ilivyokuwa.
Mama, naomba unisamehe sana. Nakiri kosa langu, ndo maana nikaja kwako mamangu. Kweli mimi nilimkosea sana yeye. Nakubali nilichiti kweli. Ni bahati mbaya mama, wala sio kusudi langu. Ndio maana naomba sana msamaha mamangu, lakini bado namtaka mume wangu. Ndio maana nikaja.
Skola, yani ni jinsi gani hilo kosa lilivyokuwa na uzito. Kosa unalizungumza kiwepesi wepesi. Unalia, lakini mimi najua kwamba unalia kinafiki ili nia na mazumuni kwamba usaidiwe. Basi nyamaza kulia mwanangu. Usilie. Nitakusaidia. Umenielewa eh? Nyamaza kulia. Nisikilize.
Nenda kamwambie kwenye akili yangu uko peke yake. Nenda kamwambie moto wa mapenzi ushafika kwake.
Anivumilie, sitaweza kubashiri maumivu. Anivumilie, kupenda ni yeye, si sababu. Natamani nisingewajua wengine, hawapendi peke yangu. Natamani hawa wengine wasingekuwepo, nataka nimpende peke yake. Hivi nani anajua mapenzi? Hivi nani anajua kupendwa? Hivi nani anajua mapenzi? Aje anihurumie. Hivi nani anajua mapenzi? Hivi nani anapenda mapenzi? Hivi nani anajua mapenzi? Aje anihadithie. Na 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 na.